Na mtaji wa kampuni zilizoorodheshwa katika soko la hisa ya Dar es Salaam DSE umeshuka kutokana na kushuka kwa bei ya hisa za kampuni ya Uchumi Supermarket, Kenya Airways na Acacia. Afisa mwandamizi wa soko hilo Mary Nabo amesema mtaji umefikia shilingi trilioni 20.3 wiki iliyopita kutoka shilingi trilioni 20.5 wiki iliyotangulia. Baada ya bei ya hisa za Uchumi kuporomoka kwa asilimia 22, Kenya Airways kuporomoka kwa asilimia 16 na Acacia kuporomoka kwa asilimia 9.
Shilingi bilioni 53 mpaka bilioni 3. Na kushuka huko kwa hisa kumechangiwa na idadi ya hisa zilizouzwa kwenye soko kupungua kutoka hisa milioni 4 mpaka hisa 800,000. Kwa hiyo mauzo hayo yalichangiwa na makampuni matatu ambayo ya kwanza iliyoongoza ni Tanzania Cigarette Company kwa asilimia 66, ikifuatiwa na TBL kwa asilimia 27 na CRDB kwa asilimia 2. Vile vile pia kulikuwa kuna mtaji wa soko na yenyewe pia ulishuka kwa shilingi bilioni 115, na hiyo imesababishwa na makampuni kama Uchumi Supermarket Limited kushuka kwa asilimia 22 kwenye bei ya hisa yake, Kenya Airways kwa asilimia 16 na Acacia kwa asilimia 9.
Tuhitimishe viwango vya kubadilisha fedha za kigeni na fahirisi za masoko ya